Bwana mtazamaji, mambo vipi? Karibu sana kwenye show za NBC Premier League, na ni kutokea hapa, ni ripoti za kutokea hapa mkoani Singida ambapo kutakuwa kuna mchezo hapo kesho kati ya Singida Black Stars dhidi ya wageni wao Simba Sports Club katika dimba la CCM Liti mishale ya saa 10 za alasiri. Kutokea hapa mkoani Singida, wana Singida wanafurahi kweli kweli kuona timu yao inakwenda kucheza mchezo mkubwa hapo kesho. Nipo na mmoja kati ya mashabiki lakini pia ni mwanachama wa timu hiyo kutokea tawi la Majengo hapa, tawi la Singida Black Stars Majengo. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru. Mimi naitwa Juma Salum, mwenyekiti wa mashabiki tawi la Majengo, Singida Black Star.
Sawa bwana, tuambie maandalizi yenu ninyi kama mashabiki, lakini maandalizi yenu kama timu kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Bwana, mimi nitaongelea uhalisia, naongelea mashabiki. Basi tumejipanga bwana kushangilia timu dakika zote 90 mwanzo na mwisho wa mchezo. Naam.
Viongozi wanasema kwamba imekuwa ni changamoto kidogo kwenu ninyi mashabiki kujitokeza kwa ajili ya kwenda kuipa support timu inapokuwa katika uwanja wake wa nyumbani. Ninyi hii mnaipokeaje kauli kama hii?
Bwana, kama mimi mwenyekiti wa tawi la Majengo, na wasihi mashabiki wa Singida Black Star waje kuisupport timu yao. Timu yao hamna timu zaidi ya Singida Black Star, basi waipokee kama timu yao, waje uwanjani kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho dakika 90, na hakika washangilie timu yao. Nasema siwezi kuwatoa labda kwenye upenzi wa Simba na Yanga, hapana. Naomba dakika 90 angalau walete morali kwenye Singida, na changamoto najua huwa zipo hizo, naombeni kesho angalau waje kwa wingi wasapoti timu yao na wakiwa watapata matokeo mazuri.
Sawa, lakini kwa upande wa mchezo, wewe kwa upande wako unautazama mchezo ni wa namna gani dhidi ya Simba kesho?
Bwana, mchezo utakuwa mgumu, lakini na mimi naweka na Singida ni timu nzuri, imefanya usajili mzuri, ina wachezaji wazuri, wanaweza kupambania timu tukapata matokeo mazuri na uhakika huo.
Sawa, imekuwa na rekodi nzuri Singida Black Stars ikiwa katika uwanja wa nyumbani na Simba pia imekuwa na rekodi nzuri ikiwa katika viwanja vya ugenini. Sasa kwa scenario hiyo kwamba moja inafanya vizuri ikiwa ugenini, nyingine inafanya vizuri ikiwa nyumbani, unadhani mchezo wa kesho utaamuliwa na nani?
Bwana, naweka mechi ya kesho ile timu itakuwa ambayo imejipanga vizuri ndio itaweza kupata matokeo. Lakini na mimi na imani na timu yetu kama tumejipanga vizuri, uhakika kupata matokeo zaidi ya Simba kwa asilimia kubwa sana tunaye. Pointi 3 za baki Singida.
Sawa, anasema kwamba bwana, hii mechi Simba hachezi na Singida peke yake, anasema pia watani zake wapo. Ninyi kama mashabiki mnasemaje?
Hapana, hapana.
Mnaweza
Hapana, hapana, sisi tunapinga. Wewe kujua kabisa sisi hatuna labda uhusiano wote na Yanga. Angalia mechi ya Zanzibar.
Simba na
Wewe angalie tu ile mechi ya Singida na Yanga. Angalia pale kwa kuna urafiki wote. Ile ilikuwa bato kubwa sana, tumepambana. Basi ilitokea tu bahati mbaya, mistake Yanga wapata goli, lakini kusema sisi labda mechi Yanga wataicheza, hapana.
Wanasema mna uhusiano nao.
Hapana uhusiano wote. Na uhakika huo hamna uhusiano wote.
Kwa hiyo ninyi mnawaambia nini sasa wale mashabiki ambao wanasema kwamba hii vita ni vita dhidi ya Yanga pamoja na Singida, wanaungana kwa ajili ya kushindana na Simba?
Hapana, mimi nasema hapa hii vita ni Singida na Simba tu.
Singida na Simba. Kesho hiyo.
Kesho hiyo mnyama atakufa. Atakufa mnyama na uhakika.
Mnyama anakufa.
Achomoki.
Anakufa ngapi kesho?
Wana goli 2.
2-2 hiyo. Mnyama.
Atupia rupia anaongeza na kwa goli 9. Na uhakika.
Goli jingine anafunga nani?
Chakei.
Marufu Chakei. Katika mchezo uliopita bwana, Singida na Ken Gold, watu walianza kuwa na mashaka na performance ile, wakasema kama Singida watacheza vile kwa Simba hii watafungwa nyingi.
Unajua wana maandalizi, kila mtu anaangalia mechi ijayo anacheza na nani. Mwanzo kwanza wenyewe angalia mwanzo alipanga kocha wetu, baadaye kaingiza mashine. Dakika moja kitu.
Hamna kuchelewa.
Tukachoboa tukapiga la pili.
Hamna kuchelewa. Kwa hiyo kesho itakuwaje?
Wana mnyama atakufa.
Kesho hamna kucheka na mtu.
Hakuna, hakuna.
Sasa.
Sasa ninyi mashabiki wengi wanatokea wapi? Wanatokea pembezoni mwa mji au wako hapa hapa mjini?
Bwana, asilimia kubwa sana ni hapa hapa mjini na pembeni mwa mji. Asilimia kubwa ni kweli wa Simba wapo, tukatai. Ndio ambao tunaishi nao, lakini mimi na wasi jamani, waangalie kwanza nyumbani kwanza. Hii timu imekuja Simba kwa sababu ya Singida.
Simba imekuja kwa sababu ya Singida.
Ikiwa mna timu haiwezi kweli, utasikia Simba imepita hapa, hiyo imeenda kwa Mwanza, wanaona kwa lakini Singida waje wakasimama hapa.
Simba imeenda
Basi naombeni jamani, wakipende kwanza cha kwao. Baadaye basi warudi.
warudi kwenye timu zao.
Dakika 90 kwanza, na waombeni kwanza warudi kwanza. We support team.
Mashabiki
Naam.
Sawa, ni kitu gani kingine ambacho mnajivunia nacho ninyi kama Singida Black Stars kuelekea katika mchezo wa kesho? Kwa sababu tunafahamu kwa pointi mnazidiwa na Simba.
Bwana, kweli point tumezidiwa.
Pointi 4.
Hatukataa, lakini ndio bado ligi haijaisha. Hatima yake tutaona.
Hatimaye
Tuona hatima yake. Aliyopanda amevuna nini? Aliyokosa vile vile naye alikosea wapi?
alipanda nini?
Na huko sisi wana tumejipanga vizuri.
Hamna shida.
Mehesabu ikisha ligi.
Sawa, mashabiki sasa, wachezaji wakishinda katika mchezo wa kesho, wana zawadi yao kutoka kwenu mashabiki?
Bwana, sisi nasema mimi ndio natangaza ikiwa mwenyekiti. Akifa mnyama, supu inanywewa hapa ya kuku. Ala?
Supu kama Yanga.
Ya kuku sio kama ya ng'ombe.
Kama Yanga. Yanga wanakunywa ya ng'ombe.
Ya ng'ombe watu wachinja paka Waturuki. Hapana, sisi hapa ni kuku wa kienyeji.
Kuku wa kutosha.
Wa kumwaga.
Kwa hiyo Singida wakishinda kesho, mnyama akifa supu hakika.
Supu ya kuku.
Saa ngapi hiyo itakuwa?
Bwana, kwa sababu itakuwa Jumatatu, kwa sababu kesho itakuwa ni maandalizi. Watafuta kuku wazuri kesho kutwa ndio supu Jumatatu sasa. Kuku wa kienyeji.
Leo Ijumaa, kesho mechi Jumamosi, Jumapili.
Jumatatu sasa. Alafu naombeni mje hapa, mje mtuhoji.
Tugonge supu.
Msema jamani, mlisema mashabiki wa Singida hawapo. Hao hapo wanakula supu, wanakunywa supu, wanakula paja la kuku.
Kwa nini supu sasa? Kwa nini nyie hamjaona kitu kingine cha kuwapa wachezaji na mashabiki cha kujipongeza mpaka supu?
Unajua mgeni wote wana, ukitaka kweli umpokee vizuri, bwana mchinjie kuku baba.
Kuku sio mbuzi.
Atakuwa na bonge
Bonge la mwamba.
la mwamba. Lakini ng'ombe wako mkubwa, atakuwa na bwana nini bwana, ng'ombe ndio nini? Kuku bwana, kuku yenyewe baba.
Nyama ya ng'ombe inapatikana.
Laini, kuchi.
Bwana. Wanapatikana sana hapa Singida.
Wengi hapa. Watachinjwa sana hapa.
Kwa hiyo nyie mtachinja kama kuku wangapi?
Naomba wale mashabiki wa Simba waje wachochee moto tu pale.
Wawasaidie kuchochea moto.
Wachochee, sisi tunasubiria supu. Naam.
Kwa hiyo mwafunge alafu waje wawachochee moto.
Kwani si ndio mbaya bwana? Hapo jamani Bwana.
Sio mnawafukuza.
Kwanza unampiga mtu unamwambia kwanza, bwana ngoja nikupe ofa.
Kaa hapo.
Wanakunywa supu.
Kibakuli cha supu.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo mashabiki waje na nini? Waje na ndimu au waje na pilipili au watavikuta vyote?
Hapana.
Mkishinda.
Naombeni kwanza waje na limao na pilipili na chapati, kisupu wataipata hapa. Naam.
Supu na chumvi kwa. Supu, chumvi vyote viko hapo.
Ziko hapa.
Bwana.
Lakini limao na pilipili waje naye mfukoni.
Hiyo yote itakuwa ni furaha baada ya mnyama kupasuka hapo kesho, au sio?
Naam, naam. Kweli kweli. Hiyo ni uhakika.
Bwana.
Bwana sio porojo.
Sio porojo.
Ninavyoongea hapa najiamini.
Sasa wanasema bwana wao wana wachezaji imara sana ambao watazuia hata hiyo supu hamtainywa. Yupo Jean Charles Ahoua, yuko Mpanzu, Deborah Fernandez, nyie hamuogopi?
Hapana, mimi siogopi. Siogopi na uhakika, na mimi vile vile na wachezaji. Nimechukua wachezaji Ivory Coast wapo pale. Bwana kuna beki bwana yule walimlia sana Simba. Trabi baba, Kitasa baba. Oho.
Sasa mbona unabadilika tena?
Jamani. Bwana kuna wachezaji baba pale wa maana, wa maana.
Pale Singida
Bwana chakia mdogo mdogo lakini bonge, bwana piga bonge la shuti.
bonge moja la player.
Yule baba ni noma, Tchakei.
Maarufu Shakiri. Bwana. Sasa wanasema wapigieni promo, dirisha liko wazi, waje wawanyakue.
Bwana hatuna njaa njaa sisi baba.
Hamna njaa?
Wamekuja sana kwa Tchakei bwana, kwambia hakuna hela ndogo hiyo. Rudini kwanza.
Kwani walikuwa wanataka shilingi ngapi?
Bwana hao waleta ofa. Basi kwa ofa. Kwa bwana hauzi huyu.
Not for sale.
Mwacheni kwanza, mwacheni kwanza. Tumikie Singida Black Star.
Bwana semaji lenu Hussein Masanza anasema kwamba kutakuwa kuna ofa pia kwa wachezaji kama watashinda, ofa ya kufungia mwaka. Wewe umesema mashabiki watakunywa supu.
Kwa wachezaji?
Bwana, kweli wachezaji kweli siwezi kutoa ahadi.
Lakini
Mimi kwa sababu naongelea kama mimi ni shabiki. Mimi leo ofa tawapa wala mashabiki.
watakuwa kuwepo uwanjani kesho. Ila wa Simba waje wachochee moto.
Basi waje tuchoe moto tu. Naam.
Mnawaonea
Hapana, tuone jamani. Unampiga mtu unampa basi na ofa basi.
ya supu kidogo tu.
Kidogo tu.
Bwana huyo ni shabiki wa klabu ya Singida Black Stars kutokea hapa mkoani Singida akizungumza hivyo, lakini pia kubwa alilosema ni kwamba wao watahakikisha kwamba wanaishangilia timu yao dakika 90 katika mchezo wa kesho, na wakishinda basi siku ya Jumatatu itakuwa ni siku ya kujipongeza na supu ya kuku wa kienyeji au kuchi. Kuchi wanapatikana kwa wingi huko eh?
Wanapatikana ukienda naye kijijini huko utapata kwa kuchi wako wazuri tu.
Wapo. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia niwatakie mchezo mwema hapo.
Wanashukuru wana, karibuni sana.
Asante sana. Na sisi tukija kwenye supu tutakunywa.
Wana, hili tawi la kwenu bwana. Jamani, mnakaribishwa.
Kwenye supu tuwepo.
Karibuni sana.
Asante sana.
Sawa sawa.